Gospel. Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, alisema maneno yafuatayo. Akasema, bada al-Islam gharib wa sayaudu gharib. Uislamu ulikuja ni kitu kigeni kabisa hakikufahamika, lakini utakuja uishe upotee kabisa, alafu urudi upya. Fatuba lilghuraba, habari njema kwa wale wapya watakaopokea upya Uislamu. Wakati huo kitakachokuwa kinahubiriwa ni habari njema, na habari njema si kingine, ni gospel, ni Injili.
Injili, yeah.
Huu ni muda wa Injili. Huu sio muda wa Taurati jamani. Huu ni muda wa Injili, kwa sababu ulikuwa prophesied na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa ni saa ya nini?
Ya ukombozi.
Nani mkombozi wa ulimwengu?
Yesu Kristo.
Ni maneno yaliyoko katika Qur'an, ambapo Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika yeye ujio wake ni ishara kubwa ya kiyama, ni ishara kubwa ya ulimwengu kufika mwisho, ujio wake. Mungu anasema fala tamtaruna biha, msitie shaka nyinyi. Mungu anajua watu watakuwa na shaka juu ya ujio wa mkombozi, anasema msitie shaka. Mungu hakuishia hapo, anajua tutapuuza, anasema watabiuni, nifateni mimi Mungu maneno yangu, mkombozi huyo anakuja. Na haikuishia hapo, Mungu akasema hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Huyu ni mwanadamu special aliyopewa special title. Never on earth atatokea. Never, haitotokea mwanadamu akapewa title kama Christ, haitotokea. Christ kwa Kiarabu ni Masihi. Ndio maana kwenye Qur'ani sisi tunamuita Masih Isa bin Maryam. Sasa hii Masih ndio Christ. Never, never haitotokea katika dunia mwanadamu atakayepewa title hii. Alafu ujio wake unbelievable, kwa kuwa ni mkombozi. Watu wenye wako kwenye shida hawataamini kwamba ndio yeye kaja. Kumbe atafika, wanaye katika maisha yao hawatajua. Christ atakuwepo around. Watu wanateseka wakati mkombozi yupo ulimwenguni hawamuoni. Sisi tunafurahia Kristo, sisi tunafurahia ujio wa Masihi, na ulimwengu umeanza kupata habari kwamba Masihi is around the corner.
Woo! Preach it.
Leo hawamuoni Christ, Kristo hawamuoni. Waislamu Isa bin Maryam hatumuoni.
Ah! Stitch it.
Mimi leo nimemzungumza Isa bin Maryam msikitini, only 1.5 an hour, wakanielewa, wamekuja.
Oh, Koboshi. Hey! Christ in me! Christ in me! Ah!
Woo, woo. That is Jesus. That is Christ, the Savior, Mkombozi. That's why we are here.
Preach it. Yeah.
We have missed him a lot.
Preach it, brother.
We don't know how to celebrate him where we are there. He's not there. Imeamua tuje tu Tunamkumbuka Yesu Kristo, na hakuna mahali anakotajwa Yesu Kristo kama makanisani. That's why I'm enjoying everywhere.